Sogea kidogo tuone.
Usijali nitachukua shots. Bana, mambo vipi mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu, karibu. Kama unavyojua wiki hii ni ya moto kabisa kuelekea mechi ya watani wa jadi Dar es Salaam Derby, Kariakoo Derby kati ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye atakuwa mwenyeji akiwaalika Yanga Africans, wananchi hawa. Mchezo wa kwanza uligailishwa gailishwa hivi, mara huyu kamkimbia mwenzake, mara huyu zikatokea tambo. Sasa kesho kwani wao wanasemaje? Tunaenda pale kukata ule ubishi ambao kwa muda mrefu ulikuwa nani. Lakini hivi karibuni mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wanaonyesha hisia zao namna gani ambavyo wanasupport klabu yao, lakini hivi sasa tunaweza kuona kuna mashabiki ambao wengine wametoka Kigoma, wamekuwa maarufu zaidi kwa kutembea kuja mpaka Dar es Salaam. Sasa yupo mwamba mwingine ambaye ametoka Mara kule Musoma kwa kukimbia, ametumia siku 13 kuja hapa Dar es Salaam, na tunataka tupige naye story ili aweze kutueleza. Mambo vipi brother?
Mambo safi.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Juma Isa Wambura, natoka mkoa wa Mara, kanda ya Ziwa.
Mang'ana Mang'ana Mboya.
Mang'ana ni mazuri sana.
Wanasemaje bwana Musoma huko Mara?
Mara wao wamenituma kuja Dar es Salaam kuja kuishabikia timu yetu ya Simba ili iweze kupata ushindi. Ndio.
Mimi nataka nifahamu kwanza wewe mwenyewe ukiachana na Mara kukutuma, dhamira yako ambayo ilikutoa kule Mara na kusema nakwenda Dar es Salaam kuisupport Simba kwa kukimbia.
Dhamira yangu mimi imenituma kwamba mimi kwa kuwa ni mshabiki wa Simba kindakindaki kabisa na mwenye kadi hizi ambazo ndio mpya za mashabiki kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, na naendelea kuhamasisha kule kwetu kijijini watu wachukue kadi za Simba hizi, kwa maana hizi kadi zina kitu kikubwa sana. Hizi kadi ndani ya Simba kuna vitu vingi, lakini Simba inatufurahisha. Lakini kwa nini sisi tumejikusanya? Tawi letu bado ni dogo sana, lakini sisi tunaamini kwamba viongozi wa Simba baada ya kuniona mimi huku ili nitalizungumzia waje kutujengea tawi kule kwetu mkoa wa Mara. Lakini kingine, ndugu mwandishi wa habari, mimi niliuzika sana na maneno ya mshabiki huyo wa Yanga, anasema kwamba Simba hakuna watu wenye uwezo wa kuweza kukimbia kufika Dar es Salaam, kisa amekimbia kilomita 1400 kutoka Kigoma na kufika jijini Dar es Salaam. Nataka kuwaeleza mimi Juma Isa Wambura, hicho kitu kiliniuzi sana, na ndio maana nikaamua sasa mimi nataka nikimbie kutoka mkoa wa Mara kilomita 1668 mpaka jijini Dar es Salaam kwa siku 13. Na kweli Mwenyezi Mungu amenisaidia kwenye safari yangu na nimeweza kukimbia kutoka tangia tarehe 9 mpaka tarehe 24 nilikuwa nimeshafika jijini Dar es Salaam. Sehemu moja kuna stendi mpya inaitwa Mbezi Ruizi. Kwa kweli mashabiki wa Simba wamenipokea vizuri sana. Matawi yote tangu natoka jijini Musoma nikiwa na waandishi wa habari Elisha wa Star TV, Elisha wa Star TV pamoja na Sadiki Hunga wa ITV pamoja na nani wa Azam TV, wote kwa kweli wamenipa ushirikiano mzuri na wakapiga simu Mwanza, wakapiga simu Ramadi mpaka na Mwanza kote wamepiga simu, matawi yote yameweza kunipokea vizuri sana. Ndugu mwandishi wa habari,
Ndio. Ndio, umesema kwamba shabiki wa Yanga alikuuzi, lakini tunaona kuna shabiki mwingine ambaye naye alitoka Kigoma pia alimlipa hiyo na alitumia siku chache zaidi.
kwa kweli siwezi kumzungumzia mshabiki mwenzangu wa Simba kwa sababu sisi wote tunashangilia timu moja, na kwa kuwa sisi wote tunajenga nyumba moja, tunachangia fito moja, sisi wote tunataka kuvunja rekodi kwa sababu sisi Simba hatuna utengano, sisi ni kitu kimoja, na wote sisi lengo letu ni moja, kwamba tunataka tumpige huyo Otopolo, na ndio lengo letu kubwa.
Ndio.
Lakini na hata hivyo inavyoonekana, kama huyo mshabiki anaitwa Shabani huyo wa Yanga kama haamini, mimi niko tayari, niko hapa jijini Dar es Salaam na msubiri tuende naye Kigoma, kwa sababu mimi hapa na malengo ya kwenda Kigoma nivunje rekodi ya wote hao wa Kigoma wote hao walioweka rekodi.
Ndio, nataka nifahamu sasa kwamba kuna watu wanakuwa hawaamini, unajua kutoka kule labda ni mbali, watu wanasema labda wengine unakuta hizo siku haiwezekani kimahesabu ya kawaida. Maanake wewe umekuja kwa kukimbia. Unaweza kutupigia kwa mahesabu ya ili uwape taswira watu?
Kwa mahesabu ya haraka haraka, kilomita 1600 zinajulikana. Mtu unakimbia kila siku kilomita 125 kufika Dar es Salaam tayari hizo kilomita zimeisha. Kwanza zina mazidi kidogo.
Kwa hivyo mimi na uhakika naanza asubuhi saa 12 asubuhi nakimbia, inapofika saa 6 mchana, hayo ni masaa 7 kama kihesabu unavyoona. Napumzika saa 7 na saa 8, saa 9 naanza safari yangu na kuimaliza saa 1 jioni naelekea saa 2. Hapo tena nimekimbia masaa 7, masaa 14. Hata ukitembea kwa miguu hesabu ya kawaida, kwa sababu ukipiga kwenye hesabu ya kawaida sisi ambao tunaokimbia kilomita 42 inajulikana kilomita.
Wewe ni mwanariadha.
Mimi ni mwanariadha Juma Issa Wambura na ndio bingwa Damdam Marathon nipata kiwanja Dodoma. Watu kama wanabisha wa download waone nilikuwa natembea dakika tatu tatu kila kilomita moja. Kwa hivyo huo uhakika ninao. Kwa sababu gani? Kwanza mimi ni mwanariadha na najua sheria za riadha zikoje. Kwa hivyo bingwa Simbu mpaka sasa hivi ndio anaongoza kwa kukimbia kilomita 42 na ana rekodi nzuri. Kwa mimi ninavyofahamu alikimbia kilomita 42 kwa masaa 2 na dakika 20. Sasa ukijiuliza kama alikimbia kilomita masaa 2 kilomita 42, mimi nashindwaje Juma Issa Wambura kukimbia kwa masaa 7 kilomita 50? Ndugu mwandishi wa habari, ni kitu ambacho kinaeleweka tu moja kwa moja. Kama tuna mabingwa Tanzania wanakimbia kwa masaa 2 kilomita 42, zinapungua ni kilomita 8 tu kufika kilomita, zinapungua kilomita 10 kufika kilomita 42 na ni kufika kilomita 50. Kama kuna uwezekano mtu anakimbia kwa masaa 2, mimi kwa masaa 7 nashindwaje kukimbia kilomita 50 ya kwanza na masaa 7 nashindwaje kukimbia kilomita ya pili jioni? Ni kitu kisipo tu. Ni kitu hesabu, inatakiwa kuwa na hesabu kichwani. Watu wanakimbiaje? Hata vyama vya michezo vinajua kihesabu. Mtu anakimbia kilomita 42 anakimbia kwa masaa 2. Na majogasi wanajua kwenye mbio tunakimbia muda huo wa masaa. Sasa mimi nashindwaje kukimbia na ninafanya mazoezi, nashindwaje kukimbia masaa 14?
Wewe ukimtizama mshabiki wa Yanga kwa namna siku ambavyo alitumia na kuweza kufika, maana walikuwa wanakuja kwa kutembea.
Sawa.
Unafikiri kuna alitumia muda huo kweli au kuna ujanja ujanja?
Kutembea kilomita 42, naomba wenzetu wataalamu wanajua. Ukidownload utaangalia kilomita 200 peke yake. Kwa mtu wa kawaida anatakiwa atembee siku 2.5. Kilomita 200. Mtu akiwa anatembea spidi ya kasi anatakiwa atembee siku 2.5. Na hata kama ninadanganya, hii siku hizi huwezi ukadanganya chochote, kila kitu kinaeleweka. Warudi kwa vyombo vya habari, wa download kwa simu, wataona mtembeaji aliyokuwa anatembea kawaida alitembea kwa masaa kwa siku 2.5 kilomita 42.
Ndio. Nataka unisaidie kitu hapa, maana hapa kuna kula pamoja pia kuna kunywa maji. Hizi zote huduma mnafanyaje kupata?
Mimi nadhani sisi wakimbiaji tuna sera zetu. Mimi nina kibegi changu hichi kidogo unachokiona ndugu mwandishi wa habari ambacho kiko pembeni hapa. Hichi kibegi nachukua maji madogo naweka huku moja na huku moja. Napofika kwenye kituo cha kupumzika na watu njiani ambao jamani naombeni maji, wananipa na kunywa. Lakini mimi maji nilikuwa nanunua maji chupa mbili naweka huku na huku, najua kabisa hapa mbio yangu hapa imeisha, kwa sababu na mimi nilikuwa nimefanya maandalizi ya kunywa maji mapema. Kitaalamu huwezi ukakimbia moja kwa moja bila kufanya maandalizi ya kunywa maji, lakini upime afya yako. Kabla ya kupima afya unakwendaje kukimbia? Unaweza kupata matatizo. Na binadamu anapotembea hivi huwezi kuona matatizo.
Kwa hadi kunywa maji kuna mazoezi yake.
Kuna mazoezi yake, lazima ujiandae. Nilianza kunywa maji lita 1.5, nikaenda lita 2, lita 3. Sheria kawaida madaktari wanaeleza binadamu anatakiwa kunywa maji kuanzia lita 3 hadi lita 5 kwa siku. Wenzangu kama hawajafanya hivyo, umewezaje kutembea kilomita nyingi kama huna maji ya kutosha? Damu inazungushwa na maji. Damu haiwezi kuzungushwa bila maji, lazima maji yawe mengi mwilini. Lakini kuna vyakula, sio unakula vyakula tu, unakula chipsi inakusababishia mafuta kuwa mengi kwenye kifua alafu ukakimbia, haiwezekani.
Naona hapo umeshika daftari lina alama ya Simba Sports. Labda hili ni daftari la nini ambalo labda umekuja nalo, umetoka nalo, ama ni daftari la nini?
Kitabu hiki ndugu mwandishi wa habari, kama unavyokiona kina saini ya matawi yote. Huyu mtu anaitwa Sadiki Hunga pamoja na kina gereji moja inaitwa ipo Nyakato. Wao walifanya kazi moja tu ya kuweza kufanya mapokezi yangu kokote nakopita nisipate matatizo. Matawi ya Simba yote kupitia viongozi wa Simba na Kabago, mwenyekiti wa Simba Sports Club Mwanza, alichokifanya cha kwanza, yeye alifanya maandalizi. Alifanya maandalizi kwamba kila ninapopita kwenye kila kituo nikute watu wapo. Kwa hivyo wamenipa ushirikiano mkubwa. Watu walikuwa wananipokea kwenye tawi, wananipeleka tawi jingine. Hapa katikati huwezi ukapita kama una wenyeji, mpaka uwe na wenyeji. Hata Singida huyu au hizi namba unazoziona hapo za mwenyekiti huyu wa Singida amenipokea. Hapa kuna tawi hili unaloliona linaitwa ni Igunga. Hapo wamenipokea. Hapa nyuma kuna tawi unaona limeandikwa Nzega. Nzega. Unaona?
Tarehe 14 mwezi wa 6.
Zega. Hapa kuna Igunga kama vile unavyoona ndugu mwandishi wa habari. Unaona matawi haya tuliopita. Haya kuna Singida hii hapa kama unavyoiona. Hapa kabla hapa katikati kwenye maroli pale hapa kabla hujafika Kizota. Kizota hapa ni Dodoma, tawi la Kizota liko pale karibia na tawi la Yanga. Umeona ndugu yangu? Kama hivyo.
Naona hapa tarehe 16, tarehe 17, tarehe 18.
Na hizi namba ndugu mwandishi wa habari, mimi niko tayari hizi namba zipigwe simu kama kweli kupita kwenye matawi hayo, kwa sababu yalikuwa yako karibu karibu, lakini nimekwenda mbali sana ndugu mwandishi wa habari, wewe mwenyewe unaweza ukayaona kama matawi unavyoyaona. Hapa ni sehemu moja anapaita ni Mikese. Hapa kuna huyu anaitwa Baba Kaseja, huyu ni mshabiki wa Yanga, kwake kuna bendera mbili njiani huko. Wa Simba samani. Wa Simba yuko pale nini, yuko Mikese.
Mikese Morogoro hiyo.
Mikese Morogoro. Yeah. Lakini hapa kuna tawi ambalo lilovuka hapa wanapaita ni tawi la Chalinze. Chalinze ni hapa kuvuka kidaraja, nilifika hapa kwenye mananasi wakanipokea watu wengi sana. Na pikipiki zilikuwa za kutosha. Kuna mwenyekiti hapo wa Chalinze hapa alinipokea. Mwenye namba hii hapa kama unavyoiona ndugu mwandishi wa habari. Unaona huyu ni mwenyekiti wa Chalinze alinipokea. Lakini vile vile baada ya kutoka kwenye tawi hilo nilielekea tawi jingine ambalo linaitwa Vigwaza.
Vigwaza hiyo.
Vigwaza hili ni tawi ambalo lilikuwa linafuata. Lakini vile vile nikaondoka hapo nilielekea tawi lingine hili hapo unaona. Hili linaitwa, ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona haya matawi yote kama vile ilivyofika. Hii ni Simba Pesa. Hili ni tawi jingine ambalo lililonipokea. Lakini bado tukaendelea na matawi mengine kama unavyoona. Hili hapa ni tawi la Vigwaza kambini, sijajua huko sijui kambi gani hiyo wanaita Vigwaza, lakini nilipita hapo. Ndio ndugu mwandishi wa habari. Na matawi kama mengine Ruvu, Ruvu JKT, Mlandizi.
Mpaka hapo ukafika siku gani sasa hapa tawi la Mpira Pesa kabisa ukafika siku?
Tawi la Mpira Pesa hapa kwa kweli nilifika hapa tarehe 24, lakini nilipofika hapa mwenyekiti nikaambiwa amesafiri kwenye mambo yake ya kifamilia, alikuwa amekwenda sikumbuki sehemu gani. Sasa wakaniambia lakini ukirudi tarehe ya leo utamkuta amekuja, alikuwa hayupo. Lakini vile vile baada ya kufuatilia akawa tena amefika, wakawa wameenda tena kwenye mechi ya Simba na Azam. Kwa hiyo hapa katikati kulikuwa kuna mzunguko mkubwa, lakini leo asubuhi waandishi wa habari wakaniambia watakuwa na nafasi na wao watakuwa wamesharudi, kwa sababu na wao waandishi wa habari walikuwa hawapo wote, walikuwa wamekwenda kwenye mechi. Walivyorudi sasa ndio leo ndio tumekuja tumekutana na nyinyi siku ya leo. Lakini kingine nawashukuru sana tawi la Mpira Pesa, mwenyekiti Shabani pamoja na wenzake wamenipokea vizuri sana.
Ndio. Sasa mmekutana watu watatu, mmetoka hapa kila mtu na dhamira yake akihakikisha mapenzi yake anataka avunje rekodi. Wewe una nini cha kuambia wa mashabiki? Maanake umesikika unasema unataka kwenda Kigoma. Kwa hiyo mnataka mkutane hapa.
Mimi kwa kuwa niko jijini Dar es Salaam, ndugu mwandishi wa habari, naomba tukutane nao, tupange hiyo ruti turudi nao, ili kusudi watu wadhihirishe kwamba kweli huyu bwana alipanda gari ama alikimbia. Lakini mimi nawataka sana, kama Haji Manara ananisikia, awaambia wao vijana waliokimbia tuende nao huko kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Ndio. Mbona mbishi sana wewe?
Mimi ni mbishi na ninajiamini, siongei kwa kubembeleza. Hapana, sisi waga tuna uhakika. Nikisema yes ni yes, nikikataa kwamba sijafanya sijafanya kweli.
Kataa.
Ni hivyo mra.
Ndio.
Hakuna shida nyingine. Mimi nawahitaji hao waje tutembee kupitia kitabu changu hiki.
Ndio.
Kupitia kitabu changu hiki. Mimi naamini namba hizi hapa nitazitoa kwa viongozi wa matawi yote, wawapigie simu ili kusudi waamini kwamba matawi yote nilipita. Lakini kingine, wako mashabiki kupitia matawi hayo, wawaulize ni kweli kwamba walikuwa wanakodi pikipiki kwa sababu ya kunisindikiza. Mimi nimefunga Morogoro njia, mimi nimefunga Dodoma njia, mimi nimefunga Kahama nani Shinyanga, Mwanza. Ilikuwa ni maajabu, mapokezi ambayo sijawahi kuona. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, watu waliona kazi yangu, na washabiki wa Simba ni watu wana moyo, wamenisaidia sana huko njiani kote. Unaona ndugu mwandishi wa habari. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana mashabiki wa Simba na hata mashabiki ambao waliweza kunipa support ya pikipiki, kutumia gharama zao na kila kitu chao ili kuweza kunipa mimi support kuweza kufika jijini Dar es Salaam. Lakini ninajiamini na ninachokifanya. Sisi hatujawahi kupepesa macho. Alafu naomba Yanga walete timu uwanjani ili kusudi tuwafunge goli tatu. Mimi wakati naondoka kule tarehe 8 Wakati wa uzinduzi wa mbio wangu kesho yake ndio nafikiria kuondoka. Niliongea na waandishi wa habari wa Star TV, Wilson Elisha alikuwepo pamoja na nani wa ITV walikuwepo, na nikawaambia na Azam TV niliwaambia Chitara huyu nani, Chitara huyu wa ITV amesaini hapa jina lake, huyu anaitwa Amos Chitara, huyu ni wa Azam TV. Huyu ni mwandishi wa habari, wakati wa uzinduzi wangu alikuwepo na ndio wamenipa support mpaka Mwanza. Wilson Elisha alikuja mpaka Mwanza. Unasikia? Lakini kuna kingine ambacho mimi kimeniuzi. Kama tumeondoka pamoja sisi wote, sisi wote ni mashabiki wa Simba. Alafu kuna watu wametangazwa, sisi tutatangazwa, mimi sijasikia kitu kizuri, lakini nawashukuru sana tawi la Mpira Pesa, ili kusudi na kule kwetu waone kwamba mimi Wambura kweli watu wamenipambania na sisi tunapambania timu yetu. Watu kule kwetu waone kweli Wambura alifika Dar es Salaam, kama viongozi wa Simba wameniona, wamenipa support mpaka Mwanza, mpaka ninapofika Dar es Salaam, Mbezi Luis wako mashabiki pale walinipa support kubwa, pikipiki nyingi, na nilipita barabara hii, nilifunga barabara hii mpaka mwendokasi walikuwa wapiti.
Watu wa Mara wametoka kule kusupport, wamekutuma.
Kama ni uongo, watu wako barabarani hapo, utawauliza huyu Juma Issa Wambura, huyu jamaa kutoka Mara alifanya nini?
Kimbia kama gari wanasema.
Mpaka magari walisimamisha, mwendo kasi zilisimama. Lakini kingine nataka kueleza ndugu waandishi wa habari, mimi naamini kabisa tutashinda. Nina 100% sisi tutashinda.
Na mna mechi nao mbili, manake mkitoka ile ya Kigoma ambao unatembea.
Tutashinda hii, na ndio maana nimeamua kwenda na Kigoma, tutashinda. Zote tutashinda.
Nini kinakupa jeuri wewe?
Mimi jeuri ni kwamba timu yangu ni nzuri sana. Pale mbele tuna mafuadi wazuri. Pale kuna Chama, yuko pale Nixon, yuko pale Tadeo Lwanga pale katikati, engineer. Pale nyuma kuna mtu mmoja yule bendera chuma, unamfahamu huyo, anaitwa Onyango. Hatari sana. Kuna Pasco Wawa. Waziri wa ulinzi wa mambo ya ndani. Lakini kule nyuma tunaishi Manura, kipa mzuri sana mimi namwamini. Yaani nikiwa kule kwetu Mara, nikisikia toa majina kila Shabarara, raha tupu. Kuna Kapombe pembeni.
Kesho mtaingia kwa staili gani? Ya kubembeleza bembeleza au mtaingia kama Mura vile, kama watu wa Musoma?
Kwa kweli mfumo wa kocha wetu, mimi kocha namwamini sana. Sio mechi za ndani na hata mechi za nje. Namwamini sana kocha wetu wa Simba. Na uhakika Yanga tutawafunga kwa beki zile. Yule Shaibu Ninja yule na yule nani Bakari, si Bakari Nyeto si nani. Wale wote wafunga. Yaani wote wafunga mapema. Ndugu mwandishi habari, haya yangu machache yanatosha ndugu yangu. Kwa sababu na mengi ya kuongea, lakini nilikuwa naomba kwanza kitu kimoja. Nilikuwa naomba kuonana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, kwa sababu na Haji Manara nionane naye ili waweze kunisaidia kitabu changu hiki. Ndio faraja yangu ya mwisho.
Wewe shida yako ni kusainiwa tu.
Hichi kitabu changu akikisaini nitafurahi sana. Haji Manara namuomba kupitia chombo hiki cha habari. Waandishi wa habari mmefanya kitu kikubwa sana. Asaini hichi kitabu changu, nikirudi na saini yake hapa. Ndio jambo ambalo naweza nikafika nyumbani nikamwambia mimi naamini kwamba mnamwamini sana Haji Manara, ni mwandishi nani, ni msemaji wa timu ya Simba, anatupa maneno ya furaha sana na faraja kubwa. Naomba asaini kitabu changu hiki, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naomba nionane naye ili aweze kusaini kitabu changu hiki, ili kusudi nikirudi nitarudi na ujumbe kule. Nilifika Dar es Salaam, lakini maeneo husika ambapo serikali kuu waliweza kusaini kwa kitabu hiki. Kiongozi wa serikali Dar es Salaam aliweza kusaini hichi kitabu, lakini msemaji wetu wa Simba aliweza kusaini hichi kitabu na viongozi wengine wote.
Ndio, labda kwa upande wa mchezaji ambaye, mchezaji gani ambaye wewe unamkubali ungependa hata uonane naye angalau upate hata picha?
Mchezaji ambao anapenda kuona naye, mimi wachezaji wote wa Simba nawapenda sana, lakini Aishi Manula nampenda sana, naomba nionane naye. Lakini vile vile Nixon nione naye na Morrison mzee wa vituko. Kule kwetu wanasema bwana yule jamaa angekuwa mwigizaji ingekuwa bora sana, kwa sababu anatupa raha sana.
Kwa unamshauri labda angeingia kwenye kipaji labda cha kuigiza comedy.
Hapana, ila tu watu wanasema, ndio maana nimesema kule watu wanasema yani bwana huku anafiti na huku anafiti. Ndugu yangu mwandishi habari,
Shukrani sana. Labda cha kutania hapo, maanake umesema utatoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma kwa ajili ya kuangalia fainali. Maana ukitokea hapo utakuwa unawakilisha wanaume wa Dar ambao tunasema wameshindwa kutoka hapa, maana wa mikoani mnakuja.
kwa kweli nisikilize. Mimi sina cha kuwalipa kwanza washabiki wetu wa Simba Dar es Salaam, lakini vile vile hili tawi kwa kweli nilivyoagizwa kwamba utakuwa utapokelewa vizuri sana. Tawi hili kupitia mwenyekiti anaitwa Shabani, kwa sababu nilipewa namba yake na Sadiki Hunga. Nadhani unaweza ukaona hapa, ndugu mwandishi wa habari. Unaona hapa watu ambao nilituma kwenda kwao. Unaona huyu anaitwa nani? Shabani wa Mpira Pesa.
Shabani njoo bwana Shabani.
Huyu Shabani ndio nilipewa hii namba yake kwamba ukifika Dar es Salaam.
Huyo inabidi umshukuru kabisa bwana.
Huyu bwana nilikuwa sijawahi kumuona hata siku moja. Lakini kupitia mwandishi wa habari Wa ITV anaitwa Sadiki Hunga. Aliweza kunipa taarifa kwamba aliweza kumpa huyu taarifa kwamba huyu bwana anakuja, naomba mpokee Dar es Salaam. Ndio maana kanipa namba yake hii ambayo inaishia namba 49, 0772 35 42 49. Hii namba nilipewa na nikampigia mimi mwenyewe, akaniambia tuko kwenye majukumu ambayo tunakwenda kucheza na Azam, lakini akaniambia njoo, kuna watu watakupokea. Kweli alipiga simu, kuna bwana mmoja anauza magazeti pale Mbezi stendi ya zamani. Nilikuta pale watu wamejaa, wanazo pikipiki wakawa wanawasha taa wanakuja kule, nikasema labda kuna msafara, kumbe walikuwa wananifuata mimi. Kwanza namshukuru sana bwana Shabani, baada ya kufika hapa kwa kweli amenipokea vizuri, pamoja na huyu unaita nini, Mwamvita.
Yeah. Shukrani sana basi tukushukuru.
Asante sana, nashukuru sana.
Shabani, labda kwa uchache, kwa dakika moja, labda una nini cha kuzungumza? Mmempokea mshabiki ambaye katoka mbali kaja mpaka hapa na hivi anakushukuru na ametaja dhamira yake ni kukutana au kutaka saini za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na Haji Manara. Utamsaidia vipi kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake?
Cha kwanza nashukuru sana kwa sababu nadhani watu wanatambua uwepo wa Mpira Pesa ni kitu gani. Cha kwanza iko najivunia sana na najivunia hilo kwa sababu Simba kila ilipokuwepo na Mpira Pesa tupo. Sio kwa Tanzania mpaka nje, kwa sababu Mpira Pesa tuko katika sehemu tofauti. Na nadhani hata huyo mtu alompa hii namba kajua umuhimu wa tawi la Mpira Pesa. Na ni kweli huyu bwana kama jinsi alivyozungumza, alipewa maelekezo na mimi sikuwepo, lakini amefika hapa, amefika kwenye sehemu salama. Lakini sisi kama Mpira Pesa tunavyosafiri, sisi tunapata ushirikiano nje ya Dar es Salaam na wanasimba wenzetu, na ndio maana kila tunapoenda Simba inafanya vizuri, kwa sababu tunaenda kuungana na hao waliokuwa huko nje, na ndio maana hata wao wakamwelekeza huyu aje moja kwa moja hapa, na hii sehemu alofika ni sahihi. Mimi labda nachoomba viongozi wetu wa Simba, huyu bwana nadhani washaonana naye, lakini inabidi wamuone zaidi, kwa sababu huyu bwana anaonekana ana kitu kingine zaidi ya hao wengine waliopita. So kama naone mwakani ya kwamba amefanya vibaya, lakini huyu bwana kwa maelezo yake anasema ana kitu, kuna kitu anataka kukitengeneza. Simba inabidi lazima ijipanue zaidi ya hapo, hata kama imepanuka, lakini kuna watoto wanaochipukia wanavyomuona huyu bwana katembea kutoka Mara mpaka Dar es Salaam, na anahitaji tena atembee kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Hata mtoto wa miaka 7 akimwona huyu bwana na yeye anakuja Simba, ina maana anajua hii Simba hii kweli ni watu wa design gani. Sasa mimi naomba na viongozi naye wampe support, na kama mwenyewe alivyosema kafika katika mkoa wa watu, kamtaja nadhani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla kiongozi wetu, na tunamheshimu sana, na yeye ni mtu wa michezo na kila mtu analijua hilo. Namuomba kama amepata kilio cha huyu bwana basi angalau siku moja muone asaini kwenye kitabu chake. Yeye kwake ni heshima cha watu wa Mara, kwa sababu huyu bwana katumwa na watu wa Simba wa Mara.
Cha watu wa Mara tuseme, maana
Ina maana Amos ni kiongozi mkubwa, na ndio maana kamuomba, na hata viongozi wetu naomba waende nao wasaini kwenye hiki kitabu. Huyu bwana atakapokaa kwake atakaa atajua na heshima yangu, kitabu changu kimesainiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nilifika kama alivyosainiwa na mkuu wa mkoa wa Mara. Katumwa kazi na watu wa Simba aje kushughulikia mechi ya tarehe 3, kwa sababu watu wasione kama huyu bwana kakimbia tu chacha. Kaja hapa kwa kazi maalumu, na ndio maana kaja sehemu maalumu, na sisi tunajua mechi hiyo tunatoboa bila wasiwasi, tunawanyonga jamaa zetu, tunabeba kombe kwa mara ya 4 kwa kishindo. Tuna watu waliokimbia, sio wametembea. Wayanga katembea siku 21 kutoka Kigoma, na ushahidi huu wana. Nadhani huyu bwana kaka ushahidi, Wayanga ushahidi huu hana, lakini huyu bwana ana ushahidi kamili, na maana huyu alikuwa anakimbia, sio kama anatembea. Katumia siku 13 kufika Dar es Salaam. Sasa basi nacho si kingine, wachezaji wa Simba kama wanaliona hili, mtu katembea kutoka Mara mpaka Dar es Salaam, anahitaji ushindi na furaha siku ya Jumamosi. Naomba sana wachezaji wetu wajitume na wajue wanatutumikia wana Simba sisi wote, na wapambane, wamtoe, wamfute jasho huyu bwana kwa kupata ushindi hiyo kesho, si chini ya goli 3, na sio ushindi upigwe na mwingi, kwa sababu huyu bwana utakapopigwa mwingi hapo Simba imeshinda. Nguvu ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma, mimi ninavyomuona kwa jinsi alivyokuwa vizuri, atatumia wiki.
Na adai ndege.
Sema siku
Anatumia siku 6 Na wa Yanga kadai ndege.
Nani kadai ndege? Kwani nani kadai ndege?
Na akawaambia kabisa msiponitumia tiketi ya ndege, funguo ya Simba kuwafunga nayo mimi. Lakini huyu bwana hataki ndege, hataki chochote. Yeye anarudi Kigoma kwa miguu na akasema anatumia siku 6, siku 7 iliongeza mimi. Anaenda Kigoma, anamhitaji huyo anojifanya mwananchi. Anaweza kutembea, atembee naye kutoka Dar es Salaam aende naye Kigoma, watumie siku 6 kama kweli mwamba. Anaitwa Shabani, si Shabani, wajina wangu. Lakini Shabani Yanga, mimi Simba damu. Yeye nataka aje ianze safari hapa na bwana Chacha waelekee Kigoma kama yeye mwamba. Kwa sababu wananchi wajifanya mwamba. Sasa akakutana na mwamba mwingine anaitwa Chacha Mkulia huyo.
Na safari yake ya kwanza anasema alichelewa kutokana na tumbo, itilafu ya tumbo. Vipi ije?
Ujue kuna kitu kimoja. Kuna kitu kimoja, ukishatembea ukipenda kula kula njiani. Kwa sababu hata huyu bwana naye kaniambia alikuwa anaenda sehemu anapewa kuku, anapewa chips, anapewa nini. Sasa inawezekana labda yule Shabani, unajua watu wa Yanga wanapenda sana kula kula ovyo. Inawezekana labda akinunuliwa chips anakula, akinunuliwa sijui nini anakula. Huyu bwana alikuwa anakula vyakula vya wanamichezo. Huyu ni mwanariadha na alikuwa atembei. Watu lazima watambue. Chacha alikuwa atembei. Yeye alikuwa anakimbia. Umeshaelewa bwana, atembei anakimbia. Sasa yule alikuwa anatembea na akifika sehemu anapata menu. Anagonga. Alafu inaonekana menu yenyewe sasa mtu kampikia labda ugali, vitumbua, yeye anazoa tu. Sasa huyu bwana anakula vyakula maalum.
Kwa alikuwa anasoma manake kwamba labda kwao ilikuwa vipati hivyo.
Inawezekana yote maisha, kwa sababu kama mtu umetoka huko Kigoma si wapi, hatukatai kwamba Kigoma hata hawapiki. Lakini sasa kutokana na yule bwana haiwezekani mtu mwanariadha. Hivi ushakusikia mwanariadha anakimbia anaumwa tumbo? Ndio kwanza Yanga akavunja rekodi. Anaumwa tumbo kwa sababu alikuwa anakula sana ugali, anakula nini, kwa hiyo vitu vile vilikuwa vinamkosti. Lakini yule bwana mwenyewe akakwambia mkate, ndizi za kuiva na maji mengi anazungusha. Kwa siku ananiambia anagonga maji lita 5 lita 7. Ushaelewa eh? Anagonga na kweli hata kama ukimwangalia mpaka leo, hata sasa hivi hapa ukimwambia ni safari.
Kama ndo hizo kama ndo 3 au 4 hivi.
Hapana, hapana. Lita 7 ni kidumu cha lita 5 labda yani maji ya Bakhresa kama yale afya kwa Dar es Salaam tunakunywa afya. Lita 1.5 kama chupa 5 hivi.
Shukrani sana.
Afya si ya Yanga eh. Masafi ya Bakhresa ndio umo tunaenda umo umo tena.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.